Uhali gani mpenzi mtazamaji wa Epic TV? Karibu katika makala ya leo. Alama ni neno lenye maana ya kitu, mchoro, maandishi au kifaa ambacho hutambulisha kitu kingine. Katika jamii yetu neno alama limekuwa pia likitumiwa tofauti tofauti kimatumizi. Wapo ambao hutumia neno hili kwa kuzungumza mambo mbalimbali yenye tija ambayo mtu aliyafanya katika maisha yake. Maana hii ina uhalisia mno katika maisha yetu, kwani kuna baadhi ya watu ambao wameacha mambo mbalimbali yenye manufaa kwa nchi. Hivi ndivyo ilivyo hata katika taifa letu la Tanzania. Wapo baadhi ya viongozi ambao walifanya mambo makubwa na kubaki kuwa alama hata kwa vizazi vingine. Kwa leo tumwangazie aliyekuwa baba wa taifa, Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Mwalimu Julius Kambarage Nyerere alikuwa rais wa kwanza wa Tanzania. Alizaliwa Butiama mkoani Mara mnamo tarehe 13 Aprili 1922 na alifariki dunia tarehe 14 Oktoba 1999. Alikuwa mmojawapo kati ya watoto 26 wa Nyerere Burito, chifu wa kabila la Wazanaki. Nyerere alipokuwa mtoto alichunga mifugo ya baba yake. Katika umri wa miaka 12 aliingia shule akitembea kilomita 30 hadi Musoma. Mara baada ya kumaliza elimu ya msingi aliendelea kusoma shule ya wamisionari wa Katoliki huko Tabora. Katika umri wa miaka 20 alibatizwa akawa Mkristo Mkatoliki hadi pale mwisho wa maisha yake. Mapadi waliona akili yake, wakamsaidia kusoma ualimu huko Makerere, Kampala, Uganda. Kuanzia mwaka 1943 mpaka mwaka 1945 alipokuwa Makerere alianzisha tawi la Umoja wa Wanafunzi wa Tanganyika. Pia alijihusisha na tawi la Tanganyika African Association, yaani TAA. Mara baada ya kumaliza masomo ya ualimu alirudi Tabora akifundisha shule ya St. Mary's. Mwaka 1949 alipata scholarship ya kwenda kusoma chuo kikuu cha Edinburgh huko Uingereza. Akasoma MA ya historia na uchumi. Alikuwa Mtanzania wa kwanza kusoma katika chuo kikuu cha Uingereza na Mtanzania wa pili kupata shahada ya elimu ya juu nje ya Tanzania. Nyerere aliporejea Tanganyika kutoka masomoni, alifundisha historia, Kiingereza na Kiswahili katika shule ya St. Francis iliyo karibu na mji wa Dar es Salaam. Mnamo mwaka 1953 alichaguliwa kuwa rais wa chama cha Tanganyika African Association TAA, chama ambacho alikisaidia kukijenga alipokuwa mwanafunzi katika chuo kikuu cha Makerere. Mwaka 1954 alikibadilisha chama cha TAA na kuwa chama cha Tanganyika African National Union, yaani TANU, ambacho kilikuwa cha kisiasa zaidi kuliko TAA. Ndani ya mwaka mmoja chama cha TANU kilikuwa cha kisiasa kinachoongoza Tanganyika. Uwezo wa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere uliwashtua uongozi wa kikoloni na kumlazimisha Nyerere kuchagua kati ya siasa na kazi ya walimu. Nyerere alisikika akisema, "Nilikuwa mwalimu kwa kuchagua na mwanasiasa kwa bahati mbaya." Nyerere alijiuzulu ualimu na kuzunguka nchini Tanganyika kuzungumza na watu wa kawaida na machifu ili kuleta muungano katika mapigano ya uhuru. Pia alizungumza kwa niaba ya TANU katika Trusteeship Council na Force Committee ya Umoja wa Mataifa UN huko New York, Marekani. Uwezo wake wa kimaongezi na kuunganisha watu ulimwezesha kufanikisha Tanganyika kupata uhuru bila umwagaji damu. Ushirikiano mzuri aliuonyesha aliyekuwa gavana wakati huo Richard Turnbull ulisaidia pia kuharakisha upatikanaji wa uhuru. Nyerere aliingia katika bunge la kikoloni mnamo mwaka 1958 na kuchaguliwa kuwa waziri mkuu mwaka 1960. Mnamo mwaka 1961 Tanganyika ilipata uhuru wake na tarehe 9 mwezi wa 12 mwaka 1961 alichaguliwa kuwa waziri mkuu wa Tanganyika na mwaka mmoja baadaye alikuwa rais wa kwanza wa Jamhuri ya Tanganyika. Pia mwaka 1964 Nyerere alikuwa kiungo muhimu katika kuunganisha Zanzibar na Tanganyika. Mwishoni mwa maisha yake aliishi kama mkulima wa kawaida kijijini kwake Butiama. Alipatwa na kansa ya damu leukemia na kupelekwa mji wa London, Uingereza. Lakini pamoja na jitihada zote hizo za kitabibu, mnamo tarehe 14 Oktoba 1999 alipoteza maisha.
Mwalimu Nyerere alizikwa mahali pa kuzaliwa kwake, kijiji cha Butiama. Huyu ndiye baba wa taifa la Tanzania, anayekumbukwa sana na Watanzania kutokana na alama kubwa aliyoiacha hapa nchini ya kuikomboa nchi ya Tanzania kutoka katika mikono ya wakoloni na kuhakikisha haki na usawa kwa kila Mtanzania. Niliyekuandalia makala hii, mimi ni Victoria Mdeme.